Leo ni time nyingine ikiwa na star wa muziki wa Bongo Flava Tanzania, naye ni Chege.
Wameandaa kitu kwa ajili yako, so don't leave. Okay? Pia tutakuwepo na mtu anaitwa Tufi going to perform live. To perform live akiwa na band. So don't go nowhere. And everybody, kama mtu amekaa karibu na red carpet, please you can push kidogo because soon tunaanza fashion show.
Oh yeah, mfuatiliaji wa Top Level TZ, leo ni siku nyingine nikiwa na star Bongo Flava Tanzania Chege Chigunda. Leo anatambulisha nyimbo yake mpya video hapa maeneo ya Masaki.
So I hope you're going to enjoy, and it's all about levels and
Chege Chigunda, mambo ni aje?
Poa poa, naje?
brackets. So get ready for this.
Poa poa, mambo vipi?
Fresh.
Naona ni siku nyingine tumekutana maeneo haya hapo ukiwa unatambulisha video yako mpya.
Enjoy your time.
Labda unaweza ukawaeleza kwa ufupi tu video hii mpya, labda imekugharimu vipi mpaka siku ya leo unaitambulisha maeneo haya hapa?
Video imeenda kiasi fulani cha hela ambacho siwezi kutaja, lakini ukiangalia tu tumeshoot, tumekuja, tumefanya launch, tumefanya vitu vingine vingi, tuna promote, tuna waandishi wa habari kama nyinyi mmekuja. Inagharimu, nyinyi hamjaja kwa miguu, mmekuja kwa gari, mmetumia hela zenu. Kwa hiyo yote ni hela ambayo inaendelea kukaa kwenye video ya Pombe, kwa sababu wote mmekuja kwa sababu ya video yetu ya Pombe. Kwa hiyo kwanza mimi nawashukuru tu waandishi wote wa habari, nashukuru kila media, alafu support ndio kitu cha msingi.
Ya, na labda kwa ukali uliona vipi mpaka kama kuita Pombe hii nyimbo yako mpya? Jina la Pombe ilikuwaje kwaje? Ilikuwa ni vibe tu la studio ama ilikuwa ni aje?
Uko sahihi kabisa, ni Vibe la Studio, lakini tumeweka maandishi ambayo yanaleta kitu kingine chenye maana.
Ya, kwa hiyo siku hiyo ilikuwa kimewaka vibaya na ukaona hii nyimbo.
No man, no man, no man. That's.
Ya, vipi kuhusu location? Umeona nyimbo ambayo location zake zimekuwa location ambazo ziko vizuri zinavutia. Ulipata ugumu gani katika kutafuta location na kushoot hii video?
Wala sikutafuta location, nilienda tu kwenye sehemu ya Shishi Food pale nikashoot video yote nikamaliza pale.
Kwa hiyo Shishi Shilole dada yetu huyo ana mchango mkubwa sana katika video yako.
Mchango wake ni zaidi ya hela. Mchango wake ni mkubwa sana kwangu. Amenipa location, kuna wateja wamestopishwa, nimeshoot, nimemaliza. Huo ni mchango mkubwa sana kutoka kwa Shishi Food. Kutoka kwa Shilole, amen, ambao ndo owner wa Shishi Food. Namshukuru sana, nampenda sana, ni dadangu ambaye ananisupport sana katika vitu vyangu.
Ya, na ngoma ya Pombe tumeona katika video yake tunamuona Pierre. Kwa hiyo jina la Pombe na uliweka Pierre, nataka kuchukua tuseme ile taswira nzima kuwa Pierre ni mzee mzima wa vitu vyetu vile. Kwa hiyo nilitaka kuonyesha kuwa hii ndio picha na ngoma yenyewe kuitwa Pombe na kumweka mtu mwenyewe ambaye pia ni cha pombe vile vile, ama ni aje?
Pierre ndo definition ya kukaa kwenye wimbo wa Pombe. That's why tukamweka. Tulitaka kuweka uhalisia wa mtu ambaye anaweza akafanya vitu ambavyo vinaweza vikaonekana vikavutia watazamaji. Yeah.
Ya, na tunajua kuwa Chege ni mwanamuziki mkali sana Tanzania, lakini hapa juzi kati bwana tumeona Wanaume Family wakiperform katika jukwaa la Wasafi Festival.
Yeah.
Lakini wewe Chege hatuja kusoma, hatuja kuona, na wewe pia unaunda katika kundi la Wanaume Family. Hii ilitokana na nini?
Majukumu tu, nilikuwa kwenye tamasha lingine. Si tunapofanya family as a family, sometimes tunafanya solo project, kwa hiyo chochote kinatokea, unaweza ukaitwa huku ukaenda ukafanya. Haijalishi ni mwaka mmoja, miezi 6, miezi 2.
Lakini hiyo ilionekana sio Dar es Salaam tu, ni baadhi ya mikoa ambao wameenda.
Yeah.
Sema kwa hiyo because ulikuwa uko busy.
Ndio maana nikakupa time, yani kuna muda unaweza ukawa wewe unafanya kazi nyingine, unafanya sehemu nyingine, mtu mwingine anafanya sehemu nyingine, ndio kilichotokea. Sababu iweka hivyo. Kuna nini? Kuna tatizo, kuna ugomvi, kuna nini? Hamna ugomvi mzee. Kina Keara wale pale, Keara Stiko wale wako pale.
Ya, na ukimzungumzia Chege kwenye miaka mitatu minne nyuma iliyopita, alikuwa ni mwanamuziki ambaye alikuwa anakuja kasi zaidi kwenye soko la Afrika. Tuliona ulitoa ngoma kali sana South Africa, ulikuwa unarekodi kwa DJ Maphorisa. Lakini for this time tumekuona kama ile soko ya kwenda juu kimataifa kama imedrop kidogo hivi. Hii ilitokana ni kwa nini Chege aliamua ku calm down na
100 local, 100 local. I am a local star.
kwa hiyo utakao niambie kimataifa sasa hivi umepunguza kasi kidogo.
Tutafanya, lakini tunaweka ile base ya 100 local.
Ya, labda tutegemee nini baada ya ngoma hii ya Pombe?
Tarehe 27 tunatoa ngoma ya kufunga mwaka kabisa.
Hiyo itakuwa ni collab ama itakuwa ni Chege peke yake?
Chege peke yake.
Na vipi kuhusu collab na wasanii wa nje ya Tanzania?
Itatokea mwaka unakuja mpya, anaweza wakaja na mambo mapya pia.
Ya, unaizungumziaje na ngoma kabla ngoma hiyo ambayo hujatoa leo? Kuna ngoma uliachia na Roma Mkatoliki. Na ile nyimbo pia inaonekana mtaani inafanya vizuri sana na haijamalizika, umetoa utamu hujamalizika mtaani, umetoa mzigo mwingine. Hii inamaanisha nini kwa Chege Chigunda?
Mziki upo tu, wataendelea kusikiliza. Mziki mzuri haupotei. Yeah. Kwa hiyo Wiper ni benga kali sana.
Benga kali, yani unajua ukisikiliza unaona kabisa yes, this is fucking benga. Oh man. Kwa hiyo watu wataendelea kupenda.
Ya, kwa hiyo kwa Chege Chigunda ningependa kujua kitu kimoja labda. Chege ni mwanamuziki mkubwa, lakini kuna vijana wengi Tanzania wanataka kutoboa kupitia kwa Chege Chigunda, kupitia mgongo wake, support yake. Wewe unaweza ukatazamaje vijana au unao tayari vijana ambao unaweza kuwashika mkono? Sababu tunaona kuna mwanamuziki kama Madi ana vijana ambao sasa hivi wanasaidia na wanafanya fresh. Why kwa Chege Chigunda? Hii kwa upande wako unaitazamaje?
Inategemea na style ya mimi kufanya. Unamjua Malaika? Yule pale, yule pale. Yule she's from me. Kwa hiyo mimi nafurahi sana kumuona Malaika, ni star, watu wanamjua. Hajatoa ngoma muda, lakini ni star ambayo watu wote wanajua anajua kuimba. Mimi niligundua anajua kuimba. Nikamweka kwenye map na watu wakamsikiliza, ngoma ikaenda viral, ikakaa number 1 everywhere.
Ya, na unatazama soko la muziki wa Bongo Flava sasa hivi jinsi linavyo.
Limekuwa soko ni lina ushindani, soko lina pesa, soko kubwa, soko heavy yani. Inabidi ufanye kweli vitu heavy.
Na vijana wanaokuja kwa sasa hivi akina Mario, wewe kwa upande wako unawatazamaje?
Wakali. Mario kwanza mkali, wewe ule mtaji wa kwanza mkali. Vijana wakali, wakali. Mario mkali kabisa. Yeah, kuna watu kama kina Gilbert Gosbert.
Good luck.
Good Luck Gosbert, mkali sana. Ni mkali since way back, lakini baada ya kufanya ngoma ya mwisho watu wamejua huyu jamaa kumbe noma sana. Wapo wakali wengi, kina Whozu, kina Dogo Janja wakali, wanafanya vitu vikali. Eh?
Lini tutegemee kuona collab nao vijana ambao umewataja wewe ni wakali ambao unawakubali?
Yo.
Inawezekana anytime.
Yo, I hope you're having fun everybody.
Mimi niko flexible na mtu.
Na ni wakati ambao tumefika sasa na the fashion show inaenda kuanza muda sio mrefu.
Ya, kuhusu Chege na Diamond Platnumz vipi sasa hivi beef lile limekata au ni aje?
So don't go nowhere.
Mimi sina beef na mtu bro, sina beef na mtu.
Let Hustle Determine ndio umeleta hii show.
Alafu usiongelee vitu vya beef.
Ni brand kubwa ya
I don't have any beef with anybody bana.
Kwa hiyo happy, maisha yanaendelea kama kawaida.
mavazi au ni brand kubwa inayotengeneza mavazi ya kiume na kike.
Ya, mimi nataka uambie mashabiki zako ambao wanakufuatilia sasa hivi kupitia Top Level TZ na DARMPYA, una kipi cha kuambia kwa mwaka huu 2019 kabla
So if you want to show something, just get Let Hustle Determine.
Nawapenda, nawapenda na amani iendelee.
hujamalizika? Labda kwenye jukwaa la Fiesta tunaweza tukakuona.
Yes, of course.
Utakunikisha pale uwanja wa Uhuru. Ya, neno moja kwa mashabiki wanaofuatilia kupitia Top Level TZ chama la wana.
Nawapenda sana, nawapenda sana na nitaendelea kuwapenda milele na milele.
Okay, haina noma Chege Chigunda. Eh bana, ilikuwa ni interview na mwanamuziki wa Bongo Flava Tanzania. Huyu si mwingine ni Chege Chigunda. Asante.